Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV. Ninayo furaha sana mbele za Mungu kukukaribisha katika kipindi chetu cha neno la siku asubuhi ya leo, siku nzuri ya Jumanne. Ni neema na ni jambo la maana sana kumshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametutunza na ametupa nafasi nyingine tena ya kusikia neno lake kabla tujaanza majukumu yetu ya kila siku. Karibu sana na Mungu akubariki. Labda ni mara ya kwanza kuniona, kwa jina langu mimi naitwa Joshua Benjamin Wawa, ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja EAGT Migombani pale Sengerema mjini, ila kwa wakati huu mimi namsaidia baba askofu wetu mkuu Askofu Dr. Brown Abel Mwakipesile katika kulisimamia kanisa letu la EAGT. Karibu sana katika kipindi hiki cha leo, na leo tunaenda kusoma kitabu cha neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu ule mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza. Watu wakakaa Kadeshi. Miriam akafa huko, akazikwa huko. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga, wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, toa ile fimbo uwakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa sifa na shukrani na utukufu wa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kutulinda na kututunza. Ni wakati mzuri, ni siku nzuri ambayo Bwana umetupa ili tukusikie wewe kabla tujaendelea na majukumu mengine ya kila siku. Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja wetu, akatusaidie na kutuadibisha.
Na kushukuru kwa ajili ya ndugu watazamaji wote na wasikilizaji wa Sibuka TV. Sema nao, ongea nao kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV. Asubuhi ya leo tunapoianza siku, nataka nikuletee neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu. Habari ambazo tumezisoma zawezekana zikawa si ngeni sana kwako. Ni habari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Walipokuwa wanasafiri, walikutana na mambo mengi, changamoto nyingi, kama ilivyo kawaida ya maisha. Hata wewe naamini tangu umeokoka yako mambo kaza wa kaza ambayo umekutana nayo. Mengine yanatia moyo, mengine yanahuzunisha. Ila ukiwa mtu wa Mungu unaendelea na safari, hujakata tamaa, kwa sababu Mungu ndiye kiongozi wetu na neno lake na Roho wake Mtakatifu anatushauri, anatuelekeza yatupasayo kutenda ili safari yetu iweze kuwa nzuri. Katika somo hili tunaona wana wa Israeli walikuwa wamefika mahala ambapo Biblia inasema ilikuwa ni bara ya Sini, sehemu ambayo iliitwa Kadeshi, nayo ilikuwa ni jangwa. Biblia inasema walipofika mahala pale, Miriam alimaliza safari au alifariki, wakamzika. Lakini pamoja na hayo yote, tunaambiwa hiyo sehemu haikuwa na maji kabisa, na wana wa Israeli wakamkusanyikia Musa na Haruni, wakaanza kushindana naye, wakawa wanamwambia ingalikuwa ni heri wangalikufa wakati ule ndugu zao walipokufa mbele za Bwana. Unajua wana wa Israeli walikuwa ni watu wa ajabu kidogo. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanakumbuka mambo ambayo walikuwa wamekutana nayo au yaliyopita. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, Biblia inatuonya, inasema tusiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya kwanza, hasa yale ambayo ni mabaya. Biblia inatuonya tusiyakumbuke. Sasa wenyewe hapa wanamwambia Musa tena kwa ukali kidogo. Maana Biblia inasema walishindana, mkutano huu mkubwa, walishindana na Musa na Haruni. Wakaanza kumwambia, mbona mahala hapa hakuna maji? Ingalikuwa ni heri tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Kwa hiyo akakumbuka kifo cha Kora na wale waasi wenzake. Ni kitu kibaya kukumbuka mambo ya kale, mambo ya mwanzo, hususani mambo mabaya. Kwa hiyo wakamwambia Musa, mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili, ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri hata mahali hapa pabaya? Wakamwambia Musa, hakuna tini, hakuna mbegu, yani maneno mengi. Biblia inasema Musa na Haruni wakatoka wakaenda mlangoni pa hema ya kukutania, na wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea au ukawafunika. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatoka akamwambia Musa na Haruni, akamwambia Musa, itwae fimbo yako ukawaambie wana wa Israeli, akamwambia nenda uitwae fimbo yako, lakini uambie wana wa Israeli maneno haya, na wakisha kukusanyika uambie mwamba mbele yao, mbele ya macho yao, utoe maji ili wanywe. Uambie mwamba utoe maji ili wanywe. Ndiyo maelekezo ya Mungu yalivyokuwa. Lakini Musa na Haruni kwa sababu ya kughadhibishwa, kwa sababu ya maneno makali na manunguniko na lawama chungu mbovu walizopewa na wana wa Israeli, tunaona Musa naye tayari alikuwa amekasirika. Biblia inasema akaitoa fimbo, alafu akawaambia, je, niwatolee maji enyi waasi? Niwatolee maji enyi waasi? Wakati bado hawajajibu, Biblia inasema Musa akaupiga ule mwamba mara mbili, maji yakatoka. Hawa watu wakanywa wao wenyewe na wanyama wao wakanywa. Sasa kitu kilichotokea hapa, ile tendo la Musa la kuupiga mwamba mara mbili, na nafikiri hata lugha aliyoitumia haikumpendeza Mungu. Ile tendo la kupiga mwamba mara mbili ilikuwa ni kinyume na maagizo ambayo Mungu alimwambia, lakini pia hata lugha aliyoitumia kwa wale wana wa Israeli. Nawaambia ukisoma ule mstari wa 10, Biblia inasema Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Kabla hawajajibu, Biblia inasema Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Baada ya lile tendo, Mungu alikasirika, akamwambia Musa na Haruni, kwa sababu hamkuniamini mimi na kunistahi na kuniheshimu mbele ya wana wa Israeli, hamtawaingiza hawa wana wa Israeli katika ile nchi niliyowaambia nitawapa au nitawaridhisha. Hamtawaingiza. Kwa hiyo neno hili lilimchukiza Mungu, halikumfurahisha Mungu. Mungu akasema hamtawaingiza wana wa Israeli. Kwa lugha nyingine, hamtaingia nyinyi wenyewe katika ile nchi pamoja na hawa, hamtawaingiza. Mmekuwa viongozi miaka hii yote 40, mmewachukua wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani, lakini sasa hamtawaingiza kwa sababu hamjaniamini mimi, hamjanistahi mimi mbele ya macho ya wana wa Israeli. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, somo ambalo nataka nikuletee au nikuambie asubuhi ya leo kulingana na maneno haya ni kwamba usiridhike kuwapa watu maji kunywa, wewe ukaikosa mbingu. Usiridhike kuwapa watu maji kunywa, alafu wewe ukaikosa mbingu. Ndicho kilichowatokea wa Musa na Haruni. Waliupiga ule mwamba, maji yakatoka, wale watu wakanywa, wale watu kiu zao zikaisha, wakaendelea na safari. Lakini lile jambo kwa sababu walilitenda tofauti na maagizo walioambiwa, Mungu aliwaambia Musa na Haruni hawatawaingiza wana wa Israeli katika ile nchi aliyowaambia kwamba atawapa. Kwa hiyo tendo la kutokutenda kama Mungu alivyowaagiza liliwagharimu mno Musa na Haruni. Asubuhi ya leo napoianza siku, nataka tujifunze ya kwamba tusiridhike kuwafurahisha watu, kuwapa watu mahitaji yao, labda kuimba vizuri mbele zao, kusema vizuri mbele zao, wakati mwingine si kama wachungaji, kama maaskofu au viongozi kwa makundi ambayo tunayasimamia. Tusiridhike kuwapa watu matakwa yao, wakati tunaenda tofauti na maelekezo ambayo Mungu anatuambia. Katika somo hili ninajifunza ya kwamba hata kama ninahudumu mimi kama mhudumu, hata kama ninahudumu mimi kama mhudumu, naweza nikawapatia watu mahitaji yao, naweza nikafanya lile na lile kwa ajili ya watu, watu wakafurahi, lakini kama sijatenda kama Mungu anavyonielekeza, bado Mungu hatakubali au haitakuwa tiketi mimi kukwepa adhabu mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa watu walikunywa maji. Musa aliupiga mwamba mara mbili kinyume na maagizo ya Mungu, na watu wakaweza kunywa maji, lakini Mungu hakuridhia kitendo chao. Hii inanifundisha mimi na wewe kwamba tunapowaongoza watu, tunapowasimamia watu kwa jinsi ambavyo tutawafanyia, wakifurahi, wakishangilia, wakipiga vigelegele, sawa, lakini kama tumeenda kinyume na maelekezo ambayo Mungu anatupa, tuelewe kabisa Mungu hakopeshi. Mungu haridhii dhambi iwayo yote. Mungu hana msamaha. Hapa wana wa Israeli walikunywa maji na wanyama wao, lakini bado adhabu ikamwelekea Musa na nduguye Haruni. Tunaona kama ukiendelea kusoma utakuta kwamba Haruni anakufa njiani. Katika sehemu moja wanaita Hori, Haruni anamaliza safari pale. Lakini tunaona kule mbele kabla Musa hawajavuka, wana wa Israeli hawajavuka mto Yordani, Mungu alimwambia Musa, kwea katika kilima cha Pisga au Nebo au Abarim, kwea uitazame nchi, uione nchi ambayo nimewapia wana wa Israeli kuwapa, lakini wewe hautaingia mle. Kwa nini hutaingia? Kwa sababu hukunitakasa, hukunistahi, hukuniheshimu mbele ya wana wa Israeli pale katika maji ya Meriba au pale Kadeshi. Wewe na Haruni nduguyo hamkunistahi. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili, ninapata kabisa kutambua kwamba ninapaswa nisiridhike kuwafurahisha watu wakati nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu kama kiongozi. Watu wanaweza wakashangilia, watu wanaweza wakapata mahitaji yao, lakini kama nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu hakopeshi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, nataka nikuambie kwamba mimi na wewe tumeokoka twende mbinguni. Haijalishi ni viongozi, haijalishi ni maaskofu, haijalishi ni wachungaji, haijalishi ni wanakwaya. Hizi ni huduma tu ambazo tunazifanya, na huduma hizi pamoja na kuzifanya, tunapaswa tuangalie Mungu anatuagiza nini, Mungu anatuambia nini mimi na wewe. Na kikubwa sana, lazima mimi na wewe tulenge kufika mbinguni. Paulo alipokuwa anawaandikia Waefeso, anawaambia kwa maana wenyeji wetu uko mbinguni. Katika ile Waefeso nafikiri ule mlango wa 3 na mstari wa 20. Amini wa Filipi ule mlango wa 3 mstari wa 20, Paulo anasema maneno yafuatayo ambayo nataka wewe na mimi pia, ninajua nayafahamu, lakini vizuri tukayaelewa, kwa sababu tunapokuwa tunawasimamia watu, mimi na wewe, hata kama ni kwaya master, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni mwalimu wa Sunday school, maadamu na watu nawasimamia, Hata kama ni kiongozi wa kisiasa, hata kama ni mtu na wajibu, unawajibika mahala fulani, maadamu wewe ni mtu wa Mungu, tunachopaswa kufanya kama viongozi, tusiridhike kuwafurahisha watu alafu tukaishia pabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tunaona Musa alighadhibishwa na wana wa Israeli, wakamnung'unikia, kwa nini umetuleta huku? Ingelikuwa heri si tukafa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Umetuleta mahala hapa hapana, si pa mbegu, si pa tini, si pa makomamanga. Wakasema maneno mengi. Maneno yale yakamchanganya Musa na Haruni. Badala ya kusikiliza vizuri maelekezo ambayo Mungu aliwapa, Musa akawa amejawa na hasira, akatoa fimbo yake, akatenda tofauti na maelekezo waliopewa na Mungu. Ni kweli waliupiga mwamba, tena aliupiga mara mbili. Biblia inasema maji yakatoka, watu wakanywa, mkutano mkubwa ukanywa pamoja na wanyama wao. Kwa hiyo ina maana walifurahi, labda walimshukuru, walishangilia, lakini Mungu akaangalia utendaji wao. Hawakutenda kama ambavyo aliwaelekeza. Na tendo lile lilimfanya Musa na Haruni wasiingie katika nchi ya ahadi. Ndio maana anasema usiridhike kuwapa watu kunywa maji au kuwapa watu maji ya kunywa halafu ukaikosa mbingu. Usiridhike kabisa. Usiridhike kuwapa watu maji ya kunywa halafu ukaikosa mbingu. Kama kiongozi, wewe binafsi lenga kufika kwa Baba. Unapokuwa unaongoza, lazima wewe mwenyewe kwanza ujihakikishe uko katika njia inayompendeza Mungu, uko mahala sahihi. Ni vizuri kujihakikisha yale unayoyatenda ni maagizo kutoka kwa Mungu. Kikubwa sana ni kulenga kufika kwa Mungu. Wacha nikusomee huu mstari katika Wafilipi 3:20. Ni vizuri kulenga hata tunapowasimamia watu, ni vizuri kulenga kuwa wenyeji wetu uko wapi. Kila wakati lazima tulenge kufika kwa Baba. Paulo anasema hivi, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Sibuka TV, somo letu asubuhi ya leo, usiridhike, usiridhike watu kunywa maji wewe ukaikosa mbingu. Usiridhike. Ndio somo letu. Somo hili ni la ajabu sana kwa upande wangu binafsi, naamini hata wewe litakusaidia. Watu walikunywa maji, lakini Mungu alibaki na kesi na Musa na Haruni, na akaanza kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine. Haruni alitangulia kufa, baadaye Musa wakiwa kabisa ng'ambo ya mto Jordan kabla hawajaingia Kanaani. Mungu akamwambia Musa, panda juu kwenye kilima cha Nebo, ukaiangalie nchi, uitazame, uangalie kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, maana hutaingia. Na sababu ya kutokuingia ni kule kutokumstahi Mungu na kumheshimu Mungu, mbele ya macho ya wana wa Israeli. Hicho ndio nataka tuelewe. Naomba nisome maandiko hayo tunapoelekea kukamilisha kipindi chetu kwa dakika chache zilizobakia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 32. Naomba nisome mistari mitano ya mwisho. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 48 hadi ule wa 52. Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukweako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa nini? Mstari wa 51 anatoa sababu. Kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hii sentensi ngumu ndugu zangu. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi ni wapayo wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, somo letu asubuhi ya leo, usiridhike kuwapa watu maji au watu kunywa maji, wewe ukaikosa mbingu. Katika huduma unayoifanya, hakikisha unaifanya kama Mungu anavyokuelekeza. Katika kuhubiri kwako, hakikisha unahubiri kama Mungu anavyotaka. Katika kufundisha kwako, hakikisha unafundisha kama Mungu anavyotaka. Usije ukawafurahisha watu kwenye huduma yako alafu ukawa na kesi na Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akuelekeze, Mungu aendelee kukufundisha ili kusudi usije na matokeo yake ukaikosa mbingu. Musa alikosa nafasi ya kuingia Kanaani na nduguye Haruni kwa sababu ni kama waliwafurahisha watu, lakini kwa upande wa Mungu wakamkosa. Mungu atusaidie sana tusiwe kama wao. Bwana atusaidie. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno hili asubuhi ya leo. Asante kwa mpendwa huyu aliyenisikiliza. Naomba yeye na mimi na wote tusiridhike kuwapa watu maji wakanywa nasi tukaikosa mbingu. Tusiridhike kuwafurahisha watu katika huduma zetu nasi tukaikosa mbingu. Tusaidie kutenda kama unavyotuelekeza. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe katika Kristo Yesu. Amen.